Naibu Katibu Mkuu wa Mazingira toka Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Dr. Switbert Mkama amefungua warsha ya mafunzo kwa maafisa wa serikali waliopo katika mipaka ya Tunduma juu ya utunzaji wa tabaka la ozoni kupitia kemikali zinazoingizwa nchini.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Bi Catherine Bamwenzaki amesema kuwa warsha hii inalenga katika kujenga uwezo kuhusu udhibiti wa uagizaji nchini wa kemikali zinazomong'onyoa tabaka la ozone. Akifungua kikao hicho, naibu katibu mkuu ameelezea kuwa mafunzo hayo ni muhimu sana, kwani mwanzoni mwa miaka ya 70 wanasayansi walivumbua kwamba baadhi ya kemikali zinazotengenezwa na binadamu hujipenyeza angani na kumong'onyoa tabaka la hewa la ozone. Aidha, uchunguzi wa anga hewa tangu miaka hiyo umethibitisha kwamba tabaka la ozone limekuwa likimong'onyoka kwa kiasi cha asilimia 5 kila mwongo. Matokeo ya kumong'onyoka kwa tabaka la ozone ni kuruhusu mionzi zaidi ya urujuani katika uso wa dunia ambayo husababisha madhara mbalimbali kwa afya ya binadamu na mazingira. Madhara hayo ni kama vile magonjwa ya saratani ya ngozi, uharibifu wa macho unaosababisha upofu na athari za ukuaji wa mimea na viumbe hai wengine. Hivyo, kutokana na matumizi na madhara ya kemikali hizo, serikali inawataka wasimamizi wa sheria mipakani kuendelea na usimamizi na udhibiti wa kemikali zinazodhibitiwa kwa kuzingatia ukomo wa matumizi ya kemikali hizo. Warsha hii ya siku 2 inafanyika Tunduma mkoani Songwe. Selemani Kodima, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.